Scholarship ya 4 years. Mtoto mwenye mtaamua kama bunge apewe hii basari, atasoma miaka 4.
Yes. Mupige makofi na vigelegele tafadhali.
Atasoma miaka 4 bila kulipa fee, hata iko ni shule gani, iko wapi, bora iko Kenya. Basari ana guardian wake ama mzazi atakuwa atadirect mahali atakuwa akienda kufanya nini? Kuchukua every term. Or they can even write, wanaweza mlipia the whole year. But kuna mahali atakuwa akiendea. So huu mtoto, nyinyi ndio mko hapa, nyinyi ndio mnajua shida za watu wenyu. Sawa sawa?
Yes.
Mchague wale watoto wenye mnajua huyu tukimpea hii tutakuwa tumemsaidia, tumetoa huo mzazi kwa shida.
Yes. Kwa shida. Mupige makofi tafadhali.
Sawa sawa. So ni tano ndio tumeweza kuwapea kama bunge la wananchi la Embakasi South.
Yes. Wake up.
Zingine zimepeana area ingine, kuna zingine tumepeana mpaka kwa watu. Kuna watu wenye tunajua, hata mimi najua kuna watu wako huko chini wenye wako na shida. So hizi ni zenyu.
Mupige makofi tafadhali.
Sawa sawa. Hizi ni zenyu, na kila kitu yenye mmeniambia, I'll make sure governor amejua. Sawa sawa.
Yes.
Stories zao za kusema mnataka sehemu uko kwa wenyewe, mnataka mahali kwenyu.
Yes.
Hapa ndio mnakaa ku address issues, na hope mnaandikanga hizo vitu.
Yes.
Juu mngekuwa mnapata shida, anything that has to do with the Nairobi City County, na sio shida zile za fitina za nini, real genuine issues.
Yes.
Mtaro zetu, vijana wetu, tutafanyaje hapa tusaidiane, write them. Sawa sawa?
Yes.
Kwa the necessary office tutahakikisha hivi, hata kama siko, kuna mtu anaweza mwambia kuna mali, kuna shida fulani, enda. We have our sub county office here. Si yako hapo? Mwenda mwambie sub county wetu tuko hivi. Hata mimi sasa natembea nikiona mahali kuna maji napigia chief wetu officer namwambia unajua kuna mahali sewage iko mingi imetoka. Unaona anakimbia ananiambia either ina few mtu atafika hapo. Wakikuja wapatieni opportunity. Kitu ingine, mbona vijana wanafanya kazi ya Green Nairobi? Wako tu hawezi fanya. Huwezi unaona vile tuko nafanya kazi mtaani. Mtu anafagia kidogo anahepa. Nairobi County wako wanataka hivyo. So watu wetu wanafanya kazi area zingine. Wenye wameletwa hapa ni wa area zingine. So vijana wetu wakiwaona wanaambianga sio hapa, wanawapiga mawe. So huko kwetu chini watu wa county wafiki. Wanafanyanga tu hapa yeye mahali kuna security, wanaenda home. Sawa sawa. So hebu tuendeni tukae chini tufikirie what we want. Riziki ya mtu ni ya mtu, huwezi toa mtu. Unaelewa? Riziki ya mtu ni ya mtu. So huwezi toa mtu kwa riziki yake. Hujui kesho yako, ajui kesho yake. Kwa sababu mpaka hapo. So messages zenyu zote nitafikishia governor, jueni ziko kwa meza yake. Leo I sit down niandike ripoti yote yenye nimetoa hapa, niseme watu vile wanataka na kile kitu yenye nimeona iko hapa. Sawa sawa. Na don't msiogope kunifikia. Sawa? Hata kama mnipati, ukipata na ule mzee wangu unamwambia nataka unipelekee message fulani kwa Esther, ukikosa kuchukua simu yako kwa sababu niko kwa protocol ya governor, so tunaweza kuwa mahali hatuwezi shika simu. Kwanza tukienda mahali kuko na president, simu zetu zinapotea network. So ukipata mchana unanipigia simu sishiki, niandikie message or call me at late in the night. Mimi ni mwanasiasa, bwana wangu ananiuliza huo ni nani? Anajua bibi yake ni mwanasiasa. So nipigie, si yako hapa atawaambia. Ae, hata kuna mwenye amenikosa kwa simu yangu akampigia na yake. Ameenda natafuta Esther, hebu ambia Esther niongeleshe. Tunaelewana? So chairman ako hapa, ako na namba yangu. Mkitaka kitu mnaniambia. Nitakuja. Invite me, nitakuja nikae hapa hata mimi nitetee serikali yangu.
Yes. Mupige makofi.
Sawa sawa.
Eh.
Asanteni sana na mimi ni mmoja wenu.
Okay, sawa. Okay, ngoja Junior, ngoja tu kidogo. Kama hujaenda madam, kuna swali. Qualification ya hii kitu mzazi kupewa 1, 2, awe na marks ngapi?
Can we do 300?
300.
From 300 and we do 20, 350, 3, 320. You know, we send us book 320. Let us do 320. Ndio. Na mjue hii basari hapa tu kwa bunge. Report for.
Lazima ikam.
Yes.
Sawa?
Yes.
Will not pay school fees kwa mtu anaenda shule aseme, "Ah, mimi niko na scholarship. Sisomi." Unaelewa?
Yes.
Wacha mwenye tunampatia tu follow up tujue huyu mtu anasoma.
Yes.
Kwa sababu unajua mmempea yeye opportunity mkanyima mwingine.
Yes.
So lazima mjue kama huyo mtu anasoma.
Yes.
Wala watu wote wako na scholarship hata hapa Sakaja Foundation. Every term I receive the receipts, I receive the report books na najua progress mpaka ya class ya mtu, mpaka class teacher. Lazima nijue huyu mtoto wetu anaendeleaje. Kwa sababu mtoto anaweza gonjeka pia akuaendi shule. Na tunalipa. Kuna mtoto amelipiwa, alipewa hii scholarship ya 4 years. Nini inaenda shule na hajai kanyanga.
Ai.
Wa hapa kwetu tu. Mama yake alikosa box. Juu ya school fees peke yake. Box, uniform ni mzazi. Tunaelewana? Box, uniform ni mzazi. So mama yake alipata na hakusema hana hajaweza kumpeleka. So school fees inaenda shule, shule ikaconfirm ina receiving na wako nayo. So kama anaweza enda apelekwe. Tunaelewana?
Yes.
Hata mwalimu akasema kama nda shule ingine aseme waandike cheki kwa hiyo shule. So mfuatilie hawa watoto ni wenyu. So mmewaadapt through hii program. Ni wenyu. Tunaelewana? Wenye mtachagua ni watoto wenyu. Tunaelewa? Na msiseme ati wewe pia mimi nilikuwa na mtoi na ikaenda. Kama unaweza support wako. Furahia ukila mwingine. Huo mtoi akiendanga kuomba, hata wai wasahau.
Yes.
Na watu wengine kama mimi husema mimi uishi na hizo maombi za watu. Si ndio? Mimi naishi nikijua kwa mwana mtu, Mungu akubariki. Ndio hata pale kwa ile jiko wa mama wanapika, mimi hata sijui hawa mama, najua tu mama Mololo. Wakati wa mama walikuwa wanakaa chini wakichagua wakanambia hawa, mimi nilichukua tu majina za wamama wetu wa hapa nikapeana. So anakuja naambiaje, wewe ni wa wapi? Naishi Vietnam. Na wewe? Naishi na hapa Pipeline. So unaona hawa ni watu wetu hapa. So hata leo hawa watoto mtapatia, si ati kwa sababu mnawajua. Hata pengine wazazi wao hamjai meet na wao na mtawahi meet tena kwa maisha yenu yote.
Yes.
Lakini juu ya kuwapatia tu opportunity, hata iwasahau. So patieni mtu mwenye mnajua mkimpea, mmesaidia nyumba ya mtu na mmefanya mtoto mmoja wetu wa Mukuru ainuke.
Swali Chairman, swali yenye niko nayo, mfano mtoto ni orphan, ndio maana nimeamuka, anasoma maybe hapa Embakasi Girls, na huyo mtoto hana baba, alafu ako form 2, kwa sababu ya school fees anasumbuka sana na ana perform poa.
Ndio.
Mtoi kama huyo, scholarship kama hii anaweza patiwa ama lazima atoke class 8?
Hao ni form 1, eh? Kuna bursaries. Wacha mwandike hizo cases zenye mnaona ni important. MC ako hapa. Because me, all our MCAs, na we, si ni wote ni wa Azimio.
Yes.
Ni Kimondo tu na Kimondo independent akaruka pande ya UD, ya Kenya Kwanza.
Yes.
But they all work with the governor. Wakitaka kitu tunataka kufanya na wao, they'll tell me, "Esther, kuna kitu kama hii na unaonaje?" Nawaambiaje, kuna mtoto wako hapo na yuko fiti. So mpatie basari moja. Ananiambia mtume kwa ofisi yangu. Mtu hata zingine hata mheshimiwa yuko assistant wao ndo naenda naambia piga kama wa Kimondo abu huo mama anakuja, mheshimiwa amesema umpatie form na atapatiwa. Hata nyimwa.
Okay. Nataka swali moja peke yake ya mwisho. Kuja kuja haraka. Sitaki swali mbili, sitaki mgeni achoke. Si madamu umesema tena utarudi. Utetee serikali.
Mimi nakuja.
Tunaona watu wa Kenya Kwanza, sijui ni watatu. Sasa.